Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa kuna mambo ambayo ameibuka nayo wakili Boniface Mwabukusi. Huyu ni wakili wa kujitegemea ambaye yeye amezungumza mambo mengi ambayo pengine mimi na wewe tungekuwa tunajiuliza kwa nini ameamua kuzungumza kitu kama hichi, na nikinukuu hapa kile ambacho amekizungumza wakili Boniface Mwabukusi. Baada ya hapo nitapita na jumbe za watu wakitoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kimekuwa kikiendelea, na watu wakawa na mjadala mzito kuhusiana na wakili Boniface Mwabukusi. Yeye amesema hivi: ukiona jambazi anayeongoza uhalifu wa mali zako anasifia uimara wa geti la nyumba yako, bomoa hilo geti na kuanza ujenzi upya. Fahamu kuna mahala umekosea, libomoe na ujenge upya. Hiyo ni nukuu kutoka kwa wakili Mwabukusi. Huyu ni wakili wa kujitegemea ambaye yeye ameweza kuzungumza namna ambavyo yeye ameona kwamba ukiona mtu anasifia kuhusiana na nyumba yako, basi utambue kwamba dhahiri kuna changamoto hapo. Kwa hiyo ibomoe, ianze kujenga upya kabisa, maana kuna uhalifu utakuwa unaendelea kwenye hiyo eneo ambalo wewe upo. Kwa hiyo jitahidi kuweza kufanya jitihada zote za kuweza kuiondoa hiyo namna, maana itakuwa ni changamoto zaidi. Ni nukuu ambayo pia alikuwa imeandikwa na mtandao wa X kupitia kwa Mwigulu Nchemba mara baada ya kuweza kuandika hivi. Yeye Mwigulu Nchemba aliandika hivi: hawakujua utafanya mambo makubwa yote haya. Umekamilisha miradi hata iliyoshindikana, umeteketeza miradi kila kata ya nchi hii, umewapa uhuru raia, vyombo vya habari na online media zote za kijamii, unawasomesha watoto wao chekechea mpaka vyuo vikuu, barabara kila kijiji, sekta za uzalishaji zote umeziongezea fedha, umefufua uchumi, umefungua nchi, umejijengea heshima duniani kote. Beauty hawajataka kuona mazuri yote haya na mengine. Sio kwa bahati mbaya, tulijua kuwa kutakuwepo na njama za kuchafua sana mwaka 2024 2025. Tunajua kwenye mikakati yao bado wanakuja na mengi ya uongo uongo hivi karibuni. Hatutakubali kuyumbushwa na tutapambana na wanaotumwa na wanaowatuma. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Mwigulu Nchemba mara baada ya kuweza kuandika hivyo, ndipo ambapo wakili Boniface Mwabukusi yeye akaamua azungumzie kuhusiana na hicho. Lakini pia kuna watu ambao walitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, na mtu wa kwanza akasema, na wote mnaowaona wanakuja na kauli na simama na mama, ni baada tu ya Bashite kusema wanawalipa watu kuchafua mama, walikuwa wapi before? Hawa masisi kweli ni wanafiki kweli kweli. Mwingine anasema huu ni ujinga wa hali ya juu, mwanaume aliyekamilika anajiongeresha upuuzi hivi. Huyu mama yake kamsomesha na mpaka chuo kikuu, huyu ni mtu ambaye kabisa ni mwanaume wa kujisifia. Mwingine anasema hajui anaandika nini, kwanza Watanzania tushachoka kupigwa na njama za huyu mjomba, hataki kuona kitu kinaitwa hela, hata sekta inayomhusu anatamani kuingia. Mwingine akasema kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Watanzania wana nia njema na wewe, njoo na mkeka mpya uliopo baraza la mawaziri, wanakuharibia sana. Mwingine akasema nawaza tu baada ya Mwigulu Nchemba kutumbuliwa na Magufuli, ile timu yake Singida United ilishika daraja kabisa na wachezaji kuondoka, financial skills. Lakini baada ya kurudishwa na Samia tumeona msululu wa Singida FC, kuna nini nyuma ya pazia? Mwingine anasema waambieni waziri kijijini kwenu hakuna barabara, ni manispaa, lakini mvua ikinyesha hata pikipiki haipiti. Mwingine akasema kwamba kwa mipesa yote wanaoiba na kulimbikiza wizi watakula ngapi hasa? Je, inawezekana kuongeza muda wa kuishi kwa mkimbizi wa M-Pesa? Mwingine anasema lakini kwa Samia hapa yeye hawezi kuelewa haya kwa sababu yeye anamwangalia Mwigulu kisogoni, sisi tunamwangalia usoni wakati anaongea hivi. Hata ukimwambia Samia Mwigulu anakung'onga, hawezi kukuamini pia. Hayo ni maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Mwigulu Nchemba pamoja na wakili Boniface Mwabukusi. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.